Tumaini kwamba bado upo unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile kali na zenye uhakika pia ndani yake. Natumaini kwamba wewe ni mmoja kati ya wanafamilia wa karibu sana. Kama haipo hivyo, kazi kama tuimalizie hapa right now, kwa sababu chini ya video kwako kuna batani fulani vyenye nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujijua yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani. Kama alivyoweza kutangaza mwenyewe Alikiba, amesema ya kwamba leo ni Alikiba Day, na vile vile aliweza kupiga story katika kipindi cha Clouds 360, lakini baada ya hapo alikuja katika Leo Tena ya Clouds FM akiwa ameambatana na mke wake na kuweza kupiga story nyingi sana. Lakini Bi Amina ambaye ni mke halali kabisa wa Alikiba aliweza kusema ya kwamba siku ya kwanza kukutana na Alikiba ilikuwa wapi mpaka kuweza kuform maandalizi fulani hivi na kuweza kuoana na kuweza kufunga ndoa pia. Nitakwenda kunukuu kile ambacho Bi Amina alichoweza kukisema katika Leo Tena ya Clouds FM Radio. Anasema kwamba mara ya kwanza kukutana na official Alikiba ilikuwa ni kwenye ndege, lakini hawakuweza kuzungumza chochote. Lakini mara ya pili ni kaka yake ambaye ni binamu ndiye aliweza kukutanisha, kwa sababu walikuwa ni marafiki na Alikiba, ndipo alipoweza kukutana napo na wakaanza mahusiano na mpaka hapa sasa ambapo walipo right now. Mi kama nisiwe na mengi sana hivi, kwa sababu wahenga wanasema ya kwamba safari ya mapenzi ni safari fulani hivi ambaye mwanzo wake huwezi kuujua, lakini mwisho wake pia vile vile hauwezi ukaujua. Mimi nikasema ya kwamba bless nyingi sana kwa Alikiba pamoja na Bi Amina ambaye kiukweli wameamua kuwa bibi na bwana na kuweza kufanya yale mengi na mazuri ambayo yanatakiwa katika maisha fulani hivi ya ndoa. Kama nisiwe na mengi sana hivi, nikukumbusha kwamba wewe ni mmoja kati ya wale watu wa karibu sana, inakubidi usubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujijua yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Wanitaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious kama inakuwa good sana hivi. Nikasema kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now inanibidi ni sign out.